Hebu nisikie makofi ya juu kabisa kwa ajili ya Yesu. Yeye ametukuka. Tena anasema niko ambaye niko. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Rabush Ramashakarabakosi rabandarabasi rapashikiriamando.
Mbingu za ubiri utukufu wake, na sisi tunaungana na jeshi la mbinguni tunamshangilia huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Oh, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme.
Bwana, jiachie kwenye uwepo wa Bwana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Jiachie kwenye uwepo wa Bwana. Pata nafasi ya kumwabudu Mungu wako. Pata nafasi ya kumwabudu Mungu wako. Pata muda kujiachilia kwenye uwepo wa Bwana. Nguvu zake ziko hapa kutusaidia. Uwepo wake, uwepo wake.
Oh yes, you are. You are the Lord. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Wewe ni Bwana. Oh, ni Bwana, ni Bwana. Wewe.
Wewe ni Bwana
Wewe kiri tu, wewe kiri tu.
mfalme,
Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana
Oh, ni Bwana, ni Bwana. Wewe ni Bwana.
mfalme, wewe ni Bwana
Hey, hey, hey. Wewe ni Bwana.
mfalme, wewe ni Bwana
Hey, ni Bwana, ni Bwana. Wewe ni Bwana.
mfalme, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana.
mfalme, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
mfalme, wewe ni Bwana mfalme. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni mfalme, hakika wewe ni Mungu wetu. Tunakuabudu na kukuadhimisha, tunakutukuza na kukupa heshima, kwa kuwa umestahili wewe peke yake kupokea sifa na heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakuja mbele zako sana majira haya, mbele ya muda huu, tunakuadhimisha na kuliazimisha jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayetusikiliza mahali popote pale. Damu yako Yesu Kristo tunaiungamanisha na madhabahu ya mahali hapa, ili kwa damu ya Yesu ikanene mema, ikanene msamaha. Wanaotusikiliza kupitia Upendo Television, wanaotusikiliza kupitia Upendo Radio, tunaungana pamoja na Mungu mmoja, imani moja, katika jina la Yesu. Wanaotusikiliza kwa njia ya redio 91.7 inarusha matangazo yake kule Karatu, na wale wanaotusikiliza kwenye Lumen Television inarusha matangazo yake kanda kaskazini. Kwa pamoja tunaungana katika Mungu mmoja, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Acha damu yako inene mema. Tunavigeuza vyombo hivyo kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kila atakayesikia sauti itakapofika kwake ilete uponyaji katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako itufunike na nguvu zako zituatamie, na damu ya Yesu inene mema juu yetu, inene msamaha, inene ukombozi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Naomba uchukue nafasi yako mbele za uwepo wa Bwana, ukae. Na mshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyenipa nafasi ya kusimama mbele yako majira na saa na muda kama huu kwenye somo letu lenye kichwa kinachosema familia na malezi ya Kikristo. Familia na malezi ya Kikristo. Mstari unaotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya 58 mstari ule wa 12 na wa 11. Mstari wa 12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Mstari wa 11, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kukutia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui, katika jina la Yesu.
Wale tulioongozana nao kwa wiki nzima hii, unaweza kuingia kwenye Mbezi Beach Online TV na ukapata mafululizo wa mafundisho haya. Yamekuwa mafundisho ya baraka sana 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 kwa Mungu aliyotupa kutembea naye. Wale ambao jana tulikuwa pamoja, tuliangalia mambo ya msingi. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 11, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tukaangalia asili ya ndoa na ndoa inaanzia wapi. Ndoa inaanzia kwenye ndoa ya Kikristo, lakini inahitaji msingi imara ujengwe kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kuwe na msingi imara. Kati ya vitu vya hatari ni uongo kwenye mahusiano, uongo kwenye ndoa. Ni mojawapo ya jambo la hatari sana kudanganyana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na unapoingia kwenye ndoa unaanza kuishi maisha halisi. Jambo la pili, kuwa na matarajio fulani au mategemeo fulani, na unapofika ndani ya ndoa unapoyakosa, Biblia inasema unachokitarajia kinapokosekana moyo huumia. Kwa hiyo yale matarajio, yale mategemeo yanapokosekana, ndoa inaweza kupata shida. Jambo la tatu ni ahadi zisizotekelezeka zinazozungumzwa wakati wa mahusiano, kwamba unajua nina hiki, nina kile, nitafanya hiki, nitafanya kile, na yenyewe yanapofikia sasa yatekelezeki, ndoa zinaanza kupata shida, kwa sababu mmoja anatamani utimize ile ahadi na wewe uliahidi kwa upumbavu na kwa ujinga, ukifikiri unampendezesha, kumbe unatengeneza msingi mbaya ndani ya ndoa yako. Jambo la pili, kuelezana ukweli juu ya afya zenu. Lazima kuelezana ukweli juu ya afya zenu na changamoto mlizo nazo kiafya. Inawezekana mwenzako ni kichaa na kinaibuka kwa msimu fulani fulani. Inawezekana anaanguka kifafa, inawezekana ana pumu, ana asthma, ni mgonjwa wa HIV. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelezana mapema changamoto za kiafya kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili zisigeuke kuwa mzigo wa hatari ndani ya ndoa. Jambo lingine, usioe na kuolewa kwa sababu ya stata, kwa sababu anatoka kwenye jamii fulani, kwa sababu anatoka kwenye familia fulani, kwa sababu anatoka mahali fulani, kwa sababu ndoa haina elimu, ndoa haina digrii, ndoa ina agano la mtu mume na mtu mke, na agano hilo ni kusudi la Mungu kwa ajili ya wanandoa hao. Ndoa haina tajiri, ndoa haina maskini, haina rangi, haina mila, haina umri, haina kabila. Na ndoa haiokoki na haitaokoka. Wanaokoka ni wanandoa, lakini ndoa kama ndoa haiokoki na haitakaiokoke, na mmoja akifa, ndoa ile imekwisha. Kwa hiyo, kwa sababu ndoa haiokoki na haijawahi kuokoka, wakati wa mahusiano vitu vya mwilini vina nafasi kubwa sana kwenye mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na wengine watanishangaa sana kwamba kwa nini mwalimu unasisitiza vitu vya mwili vipewe nafasi? Yes, kwa sababu ndoa iko kwenye mwili, ndoa haiko rohoni. Kwa hiyo lazima mtazame, je, huyo mwenzako anatengeneza chemistry kwako? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, je, ana roho ya kumcha Bwana? Jambo la tatu, je, ana yale matunda ya Roho ya Galatia 5:22? Ukiviona hivyo vyote viko sawa, ingia. Usifunge ndoa na asiyeamini, usifunge ndoa na asiyemcha Mungu, usifunge ndoa na mtu ambaye hamna imani moja, hamna Mungu mmoja. Ni hatari sana kwenye hiyo ndoa mbele ya safari. Kwa hiyo tukaangalia maeneo mengine ya kwamba mwasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Sio rahisi kurudi huko, lakini tulisogea kidogo tukaangalia vile vitu vitatu muhimu.
Jambo la kwanza, Biblia inasema waziwazi kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2 22 hata 23, lakini mpaka 24 anazungumza juu ya mmoja kuondoka, kuondoka, kuondoka. Kati ya changamoto tulizonazo, watu wengi hawajaondoka. 2:24, 2:24, 2:24, 2:24. Kitabu cha kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Angalia Mathayo 19 mstari wa 4 hata ule wa 6. Kuondoka. Kuondoka kwa wazazi ni wajibu wa wanandoa, awe wa kike awe wa kiume, lazima kuondoka. Mathayo 19 mstari wa 4 hata ule wa 6. Mathayo anasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba aliyeumbwa mwanzo aliumbwa mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, wataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Inayofuata. Hata mmekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo nazungumza ile stage ya kwanza, kuondoka. Lazima kuondoka kwa wazazi. Stage ya pili ni kuambatana. Kuambatana ni kugandamana. Kuambatana ni pamoja, kuambatana kiroho, kuambatana kiuchumi, kuambatana kiimani. Hivyo ni vitu muhimu sana, vitu vitatu: kuambatana kiroho, kuambatana kiimani. Mnaweza kuambatana kiroho, msiambatane kiimani. Mnaweza kuambatana kiimani, msiambatane kiroho. Kwa hiyo msingi ulio imara ni kuambatana kiimani, kuambatana kiroho na kuambatana kiuchumi. Kati ya maeneo yanayoleta shida kwenye ndoa ni kuto kuambatana kwenye uchumi. Kuto kuambatana kwenye uchumi. Mama na uchumi wake, baba na uchumi wake, mama na mipango yake, baba na mipango yake. Kwa hiyo hiyo nyumba ni vurugu mechi, kila mtu ana mipango yake. Lazima kuambatana kiuchumi. Kuambatana kiuchumi ni muhimu sana. Mnakusanya pamoja, mnapanga pamoja na kutumia pamoja. Haleluya, haleluya. Ndoa yoyote ile ambayo wanaambatana kiimani, wanaambatana kiimani, wanaambatana kiuchumi, wanaambatana kiroho, hiyo inakuwa ni ndoa yenye nguvu sana, ambayo hata shetani na mama mkwe wake hawezi kuivunja. Maana wanajipanga pamoja, wanatembea pamoja, wanaamua pamoja, wanachuma pamoja, na hakuna mtu ambaye ni zaidi ya mwingine, kwa sababu vyote ni vyao. Ni hatari sana mama kuwa na mali yake na baba kuwa na mali yake. Ni hatari sana, ni hatari sana. Ndoa zinapata shida kwa sababu nakuta mama ana mali yake na baba ana mali yake, na hizo mali hazijawahi kukutana. Hata inapofika saa kutoa sadaka, kila mmoja anakwenda na sadaka yake. Ndoa nzuri wanapanga sadaka pamoja, wamtolee Mungu sadaka namna gani? Wanapanga pamoja jinsi Mungu alivyotubariki tukamtolee Bwana sadaka. Kwa hiyo jambo la tatu, wanaambatana kwenye kumtolea Bwana. Inawezekana kama wana imani moja, inawezekana kama wanaishi na roho mmoja, lakini kama hawana imani moja, hawana Mungu mmoja, hawana imani moja, hawana Mungu mmoja, ni ngumu sana kuambatana kwenye kumtumikia, kwenye matoleo yao mbele za Bwana. Biblia inatuambia Anania na Safira, pamoja na kwamba hawakufanya vyema, lakini walipatana. Na angalia, na adhabu iliposhuka iliwashukia wote wawili. Eneo la tatu, kufanyika kuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja ndiko nilikoishia jana. Kuwa mwili mmoja ni fumbo la imani. Kuwa mwili mmoja ni fumbo la imani. Mathayo 19 Turudie ule mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6. Kuambatana ni fumbo la imani, na ili mwili mmoja utokee unahitaji kuambatana kwanza. Ili mwili mmoja utokee unahitaji kuambatana kwanza. Mathayo 19 mstari ule wa 5 na wa 6. Akasema kwa sababu hiyo atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena. Hebu sema kwa sauti, si wawili tena. Hebu sema kwa sauti, si wawili tena. Si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Basi alichowaunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Na tuliona jinsi ambavyo ndoa nyingi zinapata shida kwa sababu hawafanyiki mwili mmoja. Wamekaa lakini hawajafanyika mwili mmoja. Mwili mmoja ni kitendo cha kuwa na Mungu mmoja, imani moja, mipango ya pamoja, mawazo ya pamoja, mnaamua pamoja. Ndicho kinachotengeneza mwili mmoja. Katika ulimwengu wa roho, kila mwili huo ni mmoja, japo huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamume. Efeso 5:31. Efeso 5:31. Efeso 5:31. Kitabu cha Efeso 5:31 anasema maneno haya. Efeso 5:31, na hakika umefika. Anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili wamekuwa mwili mmoja. Mstari wa 32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Ni siri kubwa, bali mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Na Efeso 4:4 anasema maneno haya, mwili mmoja, roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Ngoja nirudie tena. Anasema na Mungu, wachungaji wakiwa mashahidi. Mchungaji anakuwa shahidi kwenye hiyo ndoa. Kwa nini ndoa nyingi zinapata shida? Biblia inatueleza kwenye kitabu cha Malaki kwamba ndoa kwa nini zinapata shida. Malaki anatueleza, anasema ni kwa sababu umemfanyia hiana mke wa ujana wako. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ndoa nyingi zinapata shida kwa sababu wengi wao, Malaki 2:14, Malaki 2:14 anasema lakini ninyi shahidi. Kwa hiyo Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo ndoa nyingi sana zinakosa baraka kwa sababu wamejisahau ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Huyo mume Mungu aliyekupa na huyo mke Mungu aliyokupa ni mpango kamili wa Mungu uliobeba kusudi. Si kwa bahati mbaya, umebeba kusudi. Inawezekana changamoto unazopitia ni kwa sababu ya msingi wako haukuwa imara wakati mnaingia kwenye mahusiano, wakati mnaingia kwenye ndoa. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na mahali pengine Biblia inasema na malazi yawe safi. Na jana nikakwambia malazi kuwa safi hazungumzii shuka, hazungumzii mablanketi, anazungumzia utakatifu ndani ya ndoa. Utakatifu ndani ya ndoa ndicho anachozungumzia. Na ndio maana kule chini anasema wazinzi na washerati watahukumiwa. Kwa hiyo ndoa nyingi zinapita kwenye hukumu kwa sababu ya dhambi ndani ya ndoa. Na dhambi mojawapo ya hatari ndani ya ndoa ni kukosa uaminifu kati ya mwenzi. Anasema hao Mungu atawahukumu. Hao Mungu atawahukumu. Sio rahisi sana, sio rahisi sana kurudi huko, maana wale watakaofuatilia wanaweza kuona. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba mwili mmoja una mambo mengi ambayo ili yatokee. Upendo wa mwenzi katika ndoa ndio njia pekee ya kujenga na kufikia mwili mmoja. Kwa hiyo kuondoka, kuambatana ni muhimu sana katika kukua na kuimarisha ndoa. Lakini kumbuka yale mambo matatu. Lazima muwe na imani moja. Lazima muwe na imani moja. Lazima mpange mwambatane kwenye uchumi, lakini mwambatane kiroho. Hiyo itatusaidia. Lakini jambo la tatu ni juu ya watoto. Watoto ni nani? Ikumbukwe kuwa watoto ni zawadi. Ndoa sio watoto. Ndoa sio watoto. Watoto ni zawadi Mungu anayotupa ndani ya ndoa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuleta watoto, bali Mungu ndiye anayetupa watoto. Kwa hiyo watoto, ikumbukwe kuwa watoto ni zawadi Mungu anatoa ndani ya ndoa. Watoto sio ndoa, wala watoto hujisikia salama na hujifunza kutoka kwa wazazi wao wanapokuwa na furaha na amani ndani ya nyumba. Pia kumbuka, usalama wa watoto huwa katika umoja wa wazazi, na wale watoto wasiruhusiwe kuweka utengano au ufa kati ya baba na mama, kwa sababu watoto wetu ni wageni, wanapita, wana muda, na kama ni wageni lazima tuwafundishe na kuwalea sawasawa na kusudi la Mungu. Mtoto anapokuwa na ufahamu, nafsi ya mtoto inavyumba, nafsi ya mtu inavyumba. Anapokuwa na ufahamu, anaanza kumjua kwanza mama, na mama mtoto anamjua kupitia harufu. Hata kabla macho yake hajamuona sawasawa, anaanza kumjua mama yake kupitia harufu. Na wa pili anaanza kumjua mtoto ni baba. Lakini wazazi wana wajibu wa kumweka Mungu ndani ya nafsi ya mtoto. Nafsi ya mtoto inakuwa tupu, inapokea kutoka sehemu mbalimbali. Inaweza kupokea matusi, inaweza kupokea maneno mabaya. Kwa hiyo ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wetu tuliangalia kidogo kwamba watoto wetu tuwape nafasi ya kuwasikiliza pia, lakini watoto wetu tusiwadekeze. Unakuta kwenye nyumba mtoto hagusi kitu chochote. Kumbuka shule tuliotoka, mtoto anaanza kufundishwa kazi za nyumbani akiwa na miaka mingapi? 5. Lazima aanze kujifunza akiwa na miaka 5. Aanze kufundishwa zile kazi ndogo ndogo. Kama ni wa kike aanze kufundishwa kumenya nyanya, aanze kufundishwa kukaa na mama jikoni na kuona kujua kukata vitunguu. Maana watoto wetu tulio nao ni wageni, ni wapitaji. Na kama ni binti unamwandaa mke wa mtu kesho, na kama ni kijana unamwandaa mume wa mtu kesho. Kwa hiyo hakikisha unafanya maandalizi ya kutosha ili siku moja usije ukarudishiwa ukaambiwa mfundishe kupika ugali. Katika ulimwengu tulioko sasa, hasa huko mjini, watoto wengi sana hawajui hata kupika. Anafuliwa nguo mpaka yuko kidato cha 6, anafuliwa nguo mpaka yuko chuo kikuu, anafuliwa nguo akifika hata kuosha vyombo haoshi. Tunalea kizazi kigumu sana. Kwa hiyo watoto ni wageni. Kwa hiyo watoto wanahitaji maelekezo, watoto wanahitaji mafunzo, na mtu aliyepewa wajibu wa kulea ni baba. Efeso 6:4. Efeso 6:4. Kwa hiyo ni wajibu wa baba kujua ya kwamba watoto wakiharibika Mungu atamdai. Maana kati ya watu waliopewa kazi ya kulea, mara nyingi nikifundisha wanasema watu wote wamepewa kazi ya kulea. Hapana, sio watu wote wamepewa kazi ya kulea. Kazi ya kulea Ni ya baba. Angalia anasemaje? Anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na katika maonyo ya Bwana. Waleeni katika adabu na katika maonyo ya Bwana. Lakini changamoto tulionayo, waliopewa kazi ya kulea hawalei. Haujanisikia? Wanaume wanaume waliopewa kazi ya kulea hawalei. Wanaondoka usiku wa manane, wanarudi usiku wa manane. Kwa nini? Adui amewapiga kina baba wengi, wameacha wajibu wao. Lakini wanaume ambao wana roho ya kumcha Bwana ndani yao, wana kazi ya kulea watoto wao na kuangalia mwenendo wao na kuangalia homework zao na kuangalia kazi zao. Na juzi nilisema, wanaume pateni muda wa kwenda kwenye Visitors Day ya shule za watoto wenu. Angalau kama iko visitors 3, angalau 2 uende. Uende kwa sababu unamtia mtoto moyo, unaimarisha imani yake, unaimarisha upendo. Lakini wanaume wengi tuko bize, hatutaki, tunawatuma wamama. Na wamama wakifika hawatusemei vizuri. Watoto wanauliza, baba yuko wapi? Mama anasema, si mnamjua na kazi zake, si mnamjua alivyo bize na kazi zake. Wamama tusaidieni basi. Mkienda kwenye Visitors Day, semeni baba amezidiwa, lakini amenituma, ameleta salamu za upendo, tusaidieni basi. Jana tulisema lazima umsetiri mumeo. Haleluya. Ili ujeze kujenga msingi wa kuhakikisha kwamba baba anayo nafasi pia kwa watoto wake. Lazima wababa waanze wajibu wa kuwatembelea watoto wao wawapo shuleni. Ukiwa na nafasi pia akawachukue. Kama anasoma kwenye shule za kutwa na Mungu amekubariki, pata muda, nenda akawachukue. Inawajengea furaha, inawajengea amani, inawajengea upendo katika maisha yao. Kwa hiyo ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kwamba watoto Mungu aliowapa wanasimama na kuhakikisha wanawasimamisha. Kwa nini baba ni mwalimu? Baba ni mlezi. Baba ni chief of comfort au mfariji mkuu wa familia. Na watoto wanapomuona baba akishughulika nao, sio tu kwamba wanawafundisha ili na wao wawe baba wazuri wa kesho, lakini pia unawajengea confidence. Watatembea kama baba, wataongea kama baba, wataishi kama baba. Na tuna changamoto kubwa leo kwa sababu watu wengi wameacha wajibu wao kama baba, na watoto wanalelewa na upande mmoja. Kwa hiyo wanaanza kuchukua tabia zile ambazo wanaziona kutoka kwenye upendo wa upande mmoja. Kwa hiyo unaona mtoto wa kiume anaanza kusuka nywele, mtoto wa kiume anaanza kutoboa masikio, maana ameona upendo kwenye upande huu mwingine zaidi kuliko upande wa baba. Wa baba wake up, wa baba wake up, simama kwenye familia yako, uwe royal model wa watoto wako, uwe royal model wa watoto wako. Watoto wako wakijisifia waseme royal model wangu ni baba yangu. Oh, haleluya, haleluya. Lakini nikifanya semina na watoto wa kiume mara nyingi sana nawauliza swali, nani royal model wako? Wachache sana wanaosema royal model wangu ni baba. Na ukimtajia baba ni kama anafili maumivu ambayo anayo juu ya baba. Nataka nikwambie, rudisha, change your mindset. Hakikisha unabadilisha mtazamo wako ili siku moja mtoto wako ambaye kwa kweli ni mrithi wako, ambaye kwa kweli ndiye anayechukua majukumu baada yako, upende usipende, yeye ndiye atakayechukua wajibu na majukumu baada yako. Lazima uonyeshe upendo kwake, lazima umfundishe, lazima umwelekeze, lazima umuonye, ili siku moja aseme I'm proud for dad, I'm proud for dad. Najisifia kuwa na baba kama huyu. Hebu tafakari unayesikiliza mahali na mahali. Je, watoto wako wanajisifia kwa sababu yako? Au una roho ya simba? Una roho ya chui?
Roho ya simba, unajua tabia roho ya simba? Wangapi? Mzee ataniambia pale, maana ni mtaalamu wa wanyama pori. Tabia ya roho ya simba, akizaa mtoto wa kiume, mama inabidi mama jike, simba jike amprotect. Maana tabia ya simba anauaga kila dume linalozaliwa. Hiyo ni tabia ya simba. Kwa hiyo wababa wengi sana wana roho ya simba. Wanadili na uzazi wa kiume. Natamani Mungu aondoe roho ya simba ndani yako, aweke roho wa Bwana ndani yako, ili watoto wa kiume Mungu aliokupa siku moja wajisifie, waseme baba yetu. Haleluya. Siku moja nilisafiri na watoto wangu wa kiume, mimi tu na watoto wangu wa kiume, tukaenda Nairobi. Na nilipokuwa kule Nairobi, siku moja tumemaliza kula, wakakaa na mimi. Swali la kwanza kaniuliza, mwanaume ni nani? Niko nilikopata somo hili nililofundisha la mwanaume ni nani. Wakaanza kusema tunatamani kujua mwanaume ni nani. Nikasema mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni mwalimu, mwanaume ni mwongoza njia, mwanaume kazi yake ni kusimama na kudefend familia yake. Wakati wa njaa anapigana familia yake ishibe. Wakati wa any crisis anawakumbatia watoto wake. Wanataka kujua baba ni nani, mwanaume ni nani. Na wanaume wengi sana hawawajibiki kwenye nafasi zao, hawaelekezi, hawaongozi. Wana roho ya simba ya kuua mtoto wa kiume aliyezaliwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mara nyingi sana watoto wale wanakimbilia upande wa mama, wanakaa upande wa mama, alafu inafikia hatua wanakata tamaa. Ukimuuliza mtoto wa kiume, mara ngapi umekaa na babako kuongea? Anasema subutu uongee na baba. Hivi unamjua baba yangu alivyo? Haleluya. Namshukuru Mungu naongea na watoto wangu. Tunafanyaga kikao. Sasa leo tuna kikao cha wanaume. Alafu nawaruhusu kuuliza maswali, naruhusu kuongea nao, waulize kila kitu wanachokiona na changamoto yote inayoonekana. Alafu nikimaliza mabinti na nasema, baba, kikao cha mabinti na baba yao ni lini? Nakaa nao mabinti, nawaeleza binti anatakiwa aweje, nawaeleza kwamba mnajua siku moja mtaondoka kwangu na siku moja mtakwenda kuwa na nyumba zenu. Unatakiwa uishi namna hii, uongee namna hii, utembee namna hii. Haleluya, haleluya. Sisi ni walimu, wazazi ni walimu kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo shule unayoachilia, nataka nikwambie, haitabaki, itaendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini kazi ya kulea walimu wa shuleni, kazi ya walimu wa shuleni ni kufundisha pai mara kipenyo, sio kazi ya malezi. Kazi ya malezi ni kazi ya wazazi. Lazima wafundishe watoto wao, wawafundishe namna ya kula, wawafundishe namna ya kuvaa, wawafundishe namna ya kuongea, wawafundishe namna ya kuishi na watu, wawafundishe namna ya kusalimia watu. Wewe hujawahi kufika kwenye nyumba ya mtu watoto hawasalimii. Hiyo ni kazi ya baba. Kazi ya mwalimu ni pai mara kipenyo, full stop. Kazi ya kuwalea ni kazi ya wazazi, wawafundishe vizuri. Ambia wewe, tafuna vizuri. Kazi ya mama na baba, katafuna vizuri. Na huwezi kujua anatafuna vibaya kama hujakaa nao mezani. Wewe, wakati wa kula chakula usiongee. Kazi ya malezi, kazi ya malezi. Wakati wa kula chakula usiongee. Wenzetu wa Bukoba, sijui kama kuna mtu wa Bukoba hapa. Wenzetu wa Bukoba wanajua, mtu yoyote wa Bukoba wamefundishwa kutokula chakula na mikono miwili. Hiyo wanafundishwa wakati wakiwa wadogo. Wanatakiwa ukila na mkono mmoja, mmoja unaukunja. Alafu nakula na huu mmoja, huu mmoja unaukunja, huu ndio unaokula nao. Kwa desturi za Kihaya huwezi kula na mikono miwili. Wanafundishwa toka udogo. Nikaanza kuuliza swali, kwa nini? Wanasema ili likitokea jambo lingine unaweza kulifanya na mkono huu mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anza kuwafundisha malezi, namna ya kula, namna ya kuongea, namna ya kuomba, namna ya kuvaa. Unapokuja madhabahuni pa Bwana, lazima tuwafundishe watoto wetu kwamba Mungu ni Mungu wa namna gani, Mungu tuliye naye ni Mungu wa namna gani. Tusiwape imani kama urithi tu wa kama mila na desturi, tuwape imani iwe imani yao, Mungu wetu awe Mungu wao.
Haleluya, haleluya. Lakini lazima tujifunze kuwabariki watoto ambao Mungu ametupa, kuwatamkia mema, kuwatamkia baraka, kuwatamkia mafanikio, kuwatamkia kuinuliwa. Unapowabariki wanabarikiwa. Haleluya. Kumbuka ni familia na malezi ya Kikristo. Kumbukumbu la Torati 6:6 mpaka 8. Kumbukumbu la Torati, kazi ambayo tunatakiwa kuifanya kwa bidii. Kumbukumbu la Torati 6:6 mpaka 8. Kumbukumbu la Torati lazima kufanya kwa bidii, kwa bidii. Hebu tusome kwa sauti kuu wote, tusome 1, 2, 3. Endelea. Hebu tuseme kwa sauti, nawe wafundishe watoto wako kwa ni jambo linalohitaji bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uamkapo. Lazima uwafundishe watoto wako neno la Mungu kwa bidii. Tunajitahidi wazazi kuwapeleka English medium, lakini tumesahau kuinvest neno la Mungu kwa watoto wetu. Lazima tuinvest neno la Mungu kwa watoto. Kwenda kanisani sio hiari, kwa watoto ni lazima. Kwenda Sunday school sio hiari, ni lazima. Wazazi wenzangu, tuinvest imani kwa watoto wetu. Tena wafundishe kwa bidii, ni jambo linalohitaji bidii. Methali 22 mstari wa 6. Methali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kuna vitu ukiviwekeza kwa mtoto wako leo vitabaki kwa mtoto wako milele, hata viacha. Kwa hiyo ni lazima baba kwa makusudi kabisa amue kuwekeza katika familia yake, na faida yake haitakuwa juu yake tu. Faida ya kuwekeza kwa watoto itakuwa kwa ajili ya jamii nzima, na kanisa pia litaweza kukua na kustawi, maana familia bora huleta kanisa bora, na kanisa bora huleta taifa bora. Haujajua, ngoja nirudie tena. Familia bora inaleta kanisa bora, na katika kanisa bora linatokea taifa lililo bora, wanatokea viongozi walio bora, kunatokea nafasi makuhani walio bora. Kwa hiyo kila mtu akumbuke ya kwamba anatoka kwenye familia. Rais anatoka kwenye familia, waziri anatoka kwenye familia. Kwa hiyo ili tupate matokeo makubwa mbele ya safari, tunapowekeza kwa watoto wetu, tunawekeza kwa namna ambavyo tunategemea sisi nguvu zetu zitakapopungua, wao watachukua majukumu yetu na kuwa familia zilizo bora. Anza kuwekeza kwenye familia leo. Kumbukumbu la Kutoka 18 mstari wa 20. Anza kuwekeza, anza kuwekeza, anza kuwekeza leo. Anza kuwekeza kwa watoto wako. Watu wengi sana wanaona ni jambo la kawaida tu, wanaona ni kupoteza muda, lakini nataka nikwambie, utakapoamua kuwekeza kwa watoto wako utavuna. 18 mstari wa 20 anasema, nawe wafundishe zile amri na sheria, nawe utaonyesha njia ambayo imewapasa kuendea na kazi ambayo imewapasa kuifanya. Hebu turudie mstari, ni very important kwenye familia. Hebu tusome wote kwa sauti, 1, 2, 3. Angalia ile B, nawe utawaonyesha njia. Sisi kama wazazi, sisi kama familia, tuna watoto wetu wanajifunza nini kwetu? Maana Biblia inasema utawaonyesha njia.
Sio njia ya kupita, lakini mwenendo wako, tabia yako automatic utakuwaonyesha njia. Je, umejaa matusi? Je, unarudi umelewa? Je, wewe ni mgomvi? Watajifunza njia ipi? Ngoja turudie tena, ngoja turudie tena. Ngoja turudie tena. 18:20. 18:20. Anasema maneno haya, 18:20. Anasema, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo imepasa kuiendea na kazi ambayo inapaswa kuifanya. Mungu anapotaka kutembelea mahali, akitaka kitu anaenda kwenye familia. Alipotaka kuleta ukombozi alienda kwenye familia ya Mariamu na Yusufu. Alipotafuta mfalme alienda kwenye familia ya Yese. Na alipofika kwenye familia ya Yese, Yese akamwonyesha vijana wazuri, akamwonyesha kaka yake Daudi, lakini Bwana hakumuridhia. Akamleta wa pili, lakini Bwana hakumridhia. Akaulizwa, je, una mtoto mwingine? Mungu anapotaka kufanya jambo anaenda kwenye familia. Je, Yese, unaye mtoto mwingine? Yese anasema ninako kamoja kanachunga kondoo, kananuka mavi ya kondoo, kako huko bondeni. Akasema hebu mlete. Akaja. Bwana akasema huyu ndiye mfalme, akamtia mafuta kwa mfalme wa Israeli. Alimpata wapi? Ndani ya familia. Lakini angalia, nataka kusisitiza kwenye mstari. Anasema utawafundisha njia na kazi. Mungu hachukui mtu kutoka kwenye familia ambaye ana laziness spirit. Alimtafuta Daudi kwa sababu Daudi ana sifa zifuatazo. Kwanza, alikuwa anafanya kazi za nyumbani. Namba moja, alikuwa anafanya kazi za nyumbani, hodari wa kufanya kazi za nyumbani. Lakini akiwa kule porini, Daudi, walikuja simba wakataka kurarua kondoo wa baba. Daudi akaingia kwenye vita, akapigana na wale simba. Hakuna hata kondoo mmoja aliyeliwa na simba. Biblia haituelezi kaka zake kama waliwahi kupambana na simba. Akaja dubu, alipotaka kurarua kondoo wa baba, akapambana na wale dubu, akawaua, kondoo wa baba akapona. Wafundishe watoto wako kazi. Bwana anapokuja kutafuta mtu kwenye familia, hatafuti aliye na spirit of laziness, anatafuta wanaofanya kazi. Alipotafuta mfalme kwenye familia ya Yese, alitafuta anayechunga kondoo, anayefanya kazi, maana huyu ni jasiri. Adui akija kwenye taifa la Israeli atapigana, maana aliwahi kupractice kupigana na simba, aliwahi kupractice kupigana na dubu. Adui akija wa Israeli atapigana naye, na ndio maana mkono wa Daudi, anasema Daudi alikuwa anajua vita. Lakini angalia 18:20 anasema utamfundisha na kazi. Utamfundisha na kazi, sio tu njia, lakini na kazi zimpasazo kufanya. Je, wazazi leo tunawafundisha watoto wetu kazi ziwapasazo kufanya? Kumbuka familia na malezi ya Kikristo. Kwa hiyo Mungu anapomuinua Daudi, alimpata akiwa anafanya kazi. Hakumpata akiwa jobless, hakumpata akiwa mtaani, hakumpata, alimpata akiwa kwenye kazi, akamuibua, akasema na huyu na awe mfalme. Angalia ujasiri alionao. Alipoona kuna Mfilisti anayewatukana taifa la Israeli, alijitia moyo kwa Bwana, akaenda. Alafu kaka zake wakamwambia, wewe ulitakiwa ukachunge kondoo, unafanya nini huku?
Alafu na mfalme anamwambia, sasa umeamua kwenda, ngoja chukua na haya mavazi yangu uvae. Anavaa. Alafu katikati ya safari akaona mavazi hayamtoshi, hayafiti, akaamua kuyavua. Akaenda na kombeo na jiwe. Alafu yule Mfilisti anacheka, anasema unanijia na kombeo na jiwe. Akasema mimi sikuja na kombeo na jiwe, nimekuja na jina la Bwana. Wanaofanya kazi za nyumbani, waliowatii wa kazi za nyumbani, wanamjua Bwana pia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo siku zote Mungu anaangalia kwenye familia, na kila mwanamke aliyezaa kwenye nyumba yake na mfalme. Haujanisikia? Haujanisikia? Hakuna nyumba ambayo Bwana hajaweka mfalme, na tumbo la mama halizai wafalme wawili, lakini Mungu ana mfalme. Alizaa watoto huyu mzee huyu, jina lake anaitwa nani? Aliyemzaa Yusufu. Namkumbuka jina lake? Anaitwa nani? Yakobo. Lakini kati ya wale uzao watoto 12 wa Yakobo, katikati yake alikuwa Yusufu. Haleluya. Watu familia hawajui, wafundishe watoto wako. Katikati yake yuko mkombozi wa huo ukoo, yuko mkombozi wa ukoo. Hata kama ni ukoo wenye laana, katikati ya uzao wako atatokea mmoja ambaye atakusaidia kukomboa na kuwatoa kwenye utumwa. Hata nyinyi mnajua huko kwenye familia mlizotoka, wengine walitoka familia duni, nyinyi ndio wakombozi wa hizo familia, nyinyi ndio wakombozi wa hizo familia, maana Mungu aliwaona. Kuna mtu mmoja ananielewa? Haleluya. Haleluya. Ebrania 8:11. Nazungumzia nafasi ya mtoto ndani ya ndoa. Nafasi ya mtoto ndani ya ndoa. Nafasi ya mtoto ndani ya ndoa. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Uwafundishe. Wanahitaji kufundishwa. Watoto wetu wana vipawa, watoto wetu wana karama, wanahitaji tuwafundishe na kuwatia moyo. Mstari wa 11. Nao wafundishe kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana. Kwa maana wote watamjua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Ngoja nirudie tena. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa sababu wanamjua. Mjue Bwana, mjue Bwana, kwa maana wote watamjua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Lakini mara mtoto anakuwa nafsi, inakuwa nafsi hai kuanzia muda gani? Mtoto anakuwa nafsi hai kuanzia siku 0 tumboni. Kwa hiyo mama kwa muda wa miezi 9 anapombeba mtoto ana wajibu wa kumuumba mtoto wake vile anavyotaka. Anaweza kumtengeneza mtoto wake vile anavyotaka. Ile miezi 9 tumboni unaweza kumwambia wewe utakuwa mfalme, wewe utakuwa kuhani, wewe utakuwa nabii wa Bwana, wewe utafanikiwa, wewe utaishi. Unaweza kumwekea Roho Mtakatifu huko ndani, unaweza kumjaza Roho Mtakatifu huko ndani. Maana Biblia inatuambia kwamba Mariamu alipomtembelea Elizabeti, Roho Mtakatifu aliingia kwa Elizabeti akamjulisha ya kwamba kuna kitu Mariamu amekibeba. Kwa hiyo mtoto anaweza kujazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Wamama, tusaidieni ili tuzae uzao wa kiungwana na uzao wa kifalme. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza kuwatamkia maneno ya baraka. Tena waambie kutoka tumboni, mimi mama yako ni Mkristo, na muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe utazaliwa ukiwa Mkristo, utaishi ukiwa Mkristo, utakufa ukiwa Mkristo, maana huyo ndiye Mungu wangu, awe Mungu wako. Unamsemesha akiwa tumboni. Hivi kuna mama mmoja ananielewa? Ukimaliza unambariki akiwa tumboni, utakuwa na akili njema, utabarikiwa, hautakuwa mjinga. Kumbuka wana wa Eli, Biblia ilisema ni wasiofaa. Haleluya. Kwa hiyo tuna wajibu Wa kuwatengeneza. Biblia inatuambia waziwazi ya kwamba hakuna atakayemfundisha mwingine, wote watamjua Bwana. Mpaka aliye mdogo atamjua Bwana. Haleluya, atamjua Bwana. Kumbukumbu la Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12 mstari ule wa 28. Kumbukumbu la Torati 12:28. Tuna wajibu wa kuhakikisha ya kwamba watoto wetu kwa gharama yoyote wanamjua Bwana. Mafundisho mengi sana yameacha kuzisaidia familia. Mafundisho mengi sana, tukikaa vizuri hatutahangaika na deliverance. Yaani mtoto amekuwa delivered toka akiwa tumboni, anazaliwa tayari yuko delivered. Kumbukumbu la Torati 12:28, tusome kwa pamoja. Maneno haya ni kuagizayo yote, yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele. Hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Baraka na mafanikio ya watoto wako yanategemea kile unachokifanya mbele ya macho yao. Mafanikio, anasema maneno haya ni kuagizayo yote, yatunze, kuyasikiza, ili upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako milele. Maana yake investment ya imani tunaweka kwa watoto wetu sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili yao na baada yao. Ulichokiweka kwao kitazaa matunda. Maana hata wewe hapa ni matokeo ya imani iliyowekwa na waliokutangulia. Hata kuja kwenye hii semina ni matokeo ya imani iliyowekwa kwako. Maana kuna watu waliweka kitu kwako. Mtu hatokei hivi hivi. Kuna kitu kilichowekwa na kimojawapo ni imani. Kwa hiyo hakikisha kwa gharama zozote unaweka imani ya watoto wako wapate kumjua Mungu. Tumia gharama wamjue Mungu, wanunulie vitabu, wanunulie na hizo move za maisha ya Kristo, wajue, wajifunze. Maana anasema si kwa ajili ya leo tu, lakini kwa ajili ya vizazi. Unawekeza kwa ajili ya vizazi. Angalia Ebrania 4. Turudi pale katika Ebrania 4. Turudi pale katika Ebrania 4. Unawekeza kwa ajili ya vizazi. Na mimi natamani kama kanisa lifanye kazi sasa ya kuwekeza kwa bidii kwa ajili ya watoto. Mara nyingi huwa naulizaga swali, kuna bajeti kiasi gani kwa ajili ya watoto? Na sharika nyingine kabisa hazina. Kila mara nikiuliza nimesema mimi nitakuwa sauti ya mtoto. Unajua kwa nini nimeamua kuwa sauti ya mtoto? Mtoto haingii mkutano mkuu wa usharika, mtoto haingii kwenye baraza la wazee, mtoto haingii mahali popote. Kwa hiyo hakuna mtu anayemtetea mtoto. Hata unapotengeneza bajeti za usharika, watoto hawahusishwi. Hata unapokuwa na mkutano mkuu wa usharika, watoto hawahusishwi. Kwenye halmashauri kuu, watoto hawahusishwi. Kwenye baraza la wazee, watoto hawahusishwi. Kwa hiyo hakuna mtetezi wa watoto. Kwa hiyo mara nyingi sana, sharika nyingi sana hazijatenga bajeti kwa ajili ya watoto. Maana yake usipotenga bajeti kwa ajili ya watoto, umeamua kutokuwekeza kwa watoto. Na kama umeamua kutokuwekeza kwa watoto, utavuna. Na mchungaji mmoja akaniuliza, bajeti ya watoto ya kusaidia nini? Tutachanga siku ya Mikaeli na watoto. Hatukuwaita wale tu leo Mikaeli na watoto. Lazima walimu wao wapelekwe wafundishwe namna ya kufundisha watoto wetu. Bajeti ya watoto ni ili walimu wao waende wafundishwe. Elimu ya ufalme wa Mungu ina syllabus. Elimu ya ufalme wa Mungu ina mtaala. Wafundishwe namna ya kuwafundisha watoto, ndio bajeti hiyo. Lakini wasijitolee tu, sio tu kujitolea, lakini tuwape knowledge ya kuwafundisha ili waweze kuwafundisha watoto wetu vizuri. Kwa nini tumeamua kuwekeza? Tumeamua kuwekeza kwa watoto. Ebrania 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ebrania 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi ikiwa kaliko ahadi, basi kaliko ya ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi Tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yake. Lazima maneno tunaachilia kwa watoto wetu tuwajengee imani. Siku moja kule nyumbani kwangu nilikuwa nimelala, alafu katikati ya usiku watoto wangu wakapiga kelele ambayo haijawahi kusikika kwenye masikio yangu. Alafu nikaamka mbio, nikaenda kakutana nao kwenye corridor. Nikawauliza nini kimetokea. Wakaniambia, baba, kuna mtu ameescape kwenye dirisha. Nikaangalia dirisha limefungwa na pazia imeshushwa. Nikawaambia how? Wasema I don't know. Tulikuwa kwenye corridor hapa, tunataka kwenda washroom, lakini tukaona mtu ameescape kupitia kwenye ile dirisha. Alafu nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia ni kweli walichokiona. Kulikuwa na nguvu za giza wameziona. Watoto wanaonaga mambo. Sasa assignment niliyokuwa nayo, wanarudije kulala chumbani kwao? Maana tayari woga mkuu umewaingia. Ilikuwa rahisi kwangu. Nikawachukua, wakaenda washroom, wakamaliza. Nikawachukua, nikawapeleka chumbani kwao. Nikaambia, sikilizeni watoto, nachotaka kufanya nini? Ni kuwajengea imani. Nikaambia, sikilizeni, si mnajua mimi ni mtumishi? Wakasema ndio baba. Mmoja akadakia, kama wewe ni mtumishi mzuri, nguvu za giza ziliingiaje kwetu? It's very challenge, very challenge. Nikasema Biblia inasema shetani ni mjaribu. Lazima uwe na uhakika na majibu unampa mtoto. Nikamwambia Biblia, kwa hiyo amekufa kwa ajili ya dhambi ya nani? Nikasema za dunia. Akasema kwa hiyo dunia ina dhambi? Nikasema ndio. Akasema okay. Kwa hiyo nikamwambia Jumapili tutaenda na wewe kanisani asubuhi na mapema, alafu utamuona amefufuka. Sasa tukatoka kanisani Jumapili. Akasema mbona sijamuona wakimrudisha? Swali lilikuwa gumu sana. Ana miaka mingapi? 5. Alafu siku hiyo akaja na swali lingine. Kwa hiyo amefufuka ndio, ndio. Kwa hiyo sasa amefufuka ndio. Nikaanza kuelewa kwa nini Wakatoliki wanaweka msalaba na Yesu. Sio rahisi sana uelewe. Kwa hiyo amefufuka ndio. Kwa nikafanya kazi ya kwanza kumfundisha alivyofufuka imekuwaje, yuko wapi, anafanya nini. Ni binti wa miaka 5. Akaja na swali lingine gumu kabisa. Akaniambia, baba, kwa nini mchungaji anasema Mungu yuko hapa na sijamuona kule madhabahuni na waona peke yao? Da. Mkizaa watumishi, mkizaa watoto, tuna kazi ya ziada. Anauliza kila siku nikienda kanisani. Maana kwa utaratibu wa kanisa la kwetu kule Dayosisi ya Kaskazini, watoto wanaingia na wazazi, wanaitwa mbele. Kwa hiyo yale mambo ya awali yanafanyika wakiwepo, wanaitwa mbele, mchungaji anawabariki, ndo anaenda kwenye madarasa ya Sunday school. Kwa hiyo anasema swali langu la msingi ni moja, baba, nieleze. Wanasema Mungu yuko hapa, yuko wapi? Mbona namuona tu mchungaji na mwinjilisti kule mbele? Nataka kumuona Mungu. Ngoja nikwambie bwana, watoto wana maswali, lazima wajengee imani, wajengee imani, wajue ya kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Nikaanza kumwambia Ana, Mungu ni roho. Akaniambia Mungu ni roho. Kwa hiyo nikamwambia yuko ndani yako pia. Kwa hiyo anasema Mungu yuko hapa, sisi wote tunaoingia Mungu yuko ndani yetu. Sasa na mimi yuko ndani yangu, ndio. Ndiye anakuongoza kwenda shuleni, ndiye anakusababisha uwe na birthday kila mwaka. Kila mwaka una birthday, una birthday atakumbuka maana anadai keki. Birthday kila mwaka, kila mwaka ndiye anaongeza umri wako ili upate birthday. Anaongeza umri wako. Sasa kwa hiyo yuko ndani yangu Mungu, ndio maana umri wangu unaongezeka. Akasema ndio. Sasa kwa hiyo sasa naenda baby class ndio. Na mwaka kesho darasa la kwanza. Maana Mungu yuko hapo kukusaidia kutoka darasa moja kwenda darasa lingine, umri mmoja kwenda umri mwingine. Kwa hiyo Mungu ni roho. Sasa tusipowekeza kuwafundisha walimu wetu, watakutana na maswali ya watoto aina hiyo, watashindwa kujibu. Kwa hiyo bajeti za Sunday school ni ili tuwekeze kwa walimu wawe na knowledge ya kutosha ya namna ya kuwafundisha watoto wetu. Walimu wa Sunday school sio kujitolea tu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Mwambie jirani yako, wekeza kwa watoto. Dunia tunayoishi leo ina changamoto kubwa sana, na mojawapo ya changamoto ya dunia tunayoishi ni mtandao, social media, internet. Na tuko so advised, tunazo mpaka wifi nyumbani. Kati ya vitu ambavyo tusipofanya jitihada ya kusaidia watoto wetu ni kama tunanyang'anyana na shetani. Kumbuka lile somo tulioanza nalo siku ya wanawake. Biblia inasema maneno haya, akaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa shetani. Nataka nikwambie neno hilo ni halisi kwenye kizazi chetu. Usipowekeza neno la Mungu ndani yao, wataibuka na immorality. Immorality spirit imeachiliwa kwa kiasi kikubwa, roho ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo ni afadhali tuwekeze mapema, lazima tuwekeze mapema, maana immorality spirit imeachiliwa kwa kiasi kikubwa. Wasichana hawataki kuolewa tena, wanaume wanaolewa. Kwa hiyo immorality spirit iko kwenye very high speed. Nataka nikwambie kinachopigwa vita ni uzao wa mwanamke. Lazima tukae kwenye maombi na kuombea familia zetu. Pata muda wa kuombea familia yako mama, hata kama huna muda wa kutosha, tenga muda wa kukaa nao na kuomba nao na kuzungumza nao maneno ya Mungu. Nataka nikwambie yatakaa mioyoni mwao, yatawasaidia kesho, hayatafutika. Wekeza kwao, waombee, watolee sadaka mtoto mmoja mmoja, maana huko duniani kuna simba wanaorarua. Huko duniani kuna chui na mbwa mwitu ambao wameachilia kabisa. Hauwezi kucontrol social media, hauwezi kucontrol. Kuna uchafu wa kila namna. Lazima tuambie watoto wetu kila kitu kilichoko kwenye social media sio vyote vya ukweli. Hawana uwezo wa kupambanua kwamba mambo mengine si ya ukweli. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwa bidii. Huu ni wajibu wa wazazi, ni wajibu wa wazazi katika dunia ambayo imepotea, imemomonyoka, imeharibika. Siku hizi hata kumpeleka mtoto kwa mjomba shida. Siku hizi hata kumkaribisha binamu nyumbani shida. Tulipokaa na kuzungumza na watoto, utashangaa sana. Wanaoharibu watoto wetu ni wale wanaokula chakula chetu nyumbani. House boy, house girl. Ulianzaje huu mchezo? Anasema nilifundishwa na house boy. Mtoto ana miaka 8, 10. Hali haiko shwari, watoto wetu hawako salama. Wajibu wa wazazi ni kuprovide security kwa ajili ya watoto wao. Kwenye vyuo vikuu hali haiko salama. Kwenye mashule ya mabweni hali ni mbaya. Kwa hiyo lazima tuwaombee na kuwa protect watoto wetu kwenye kila hatua, na huu ni wajibu mkubwa wa wazazi kuhakikisha kwamba wanalinda watoto wao kwa gharama yoyote. Unakuta mtoto wako yuko chuo kikuu ameolewa, yuko chuo kikuu ameolewa na atakuwa divorced. Wakimaliza siku ya graduation, alafu mara nyingi wanaoachwa ni wale wa mwaka unaofuata, alafu mwaka unapoanza kwenye semester nyingine ya mwaka mwingine, alafu wale vijana walioko pamoja nao wanasema we ni mjane, we ni ushaachwa, we ulishaachwa, we ushaachwa. Kwa nini? Walikuwa na mahusiano. Na mahusiano, sikilizeni vijana, mahusiano kwenye vyuo vikuu, 90% ya mahusiano kwenye vyuo vikuu ni asilimia 0.01 wanaoanaga. Kwa hiyo watu huko kwenye vyuo vikuu wameolewa. Wewe unafikiri binti kwa chuo kikuu ni msalama, kumbe ni mume wa mtu, anapikia mtu na kumpakulia mtu na kumfulia mtu, wakati unafikiri ameenda kusoma. Mmomonyoko wa maadili.
Lakini tukiwa tumewekeza neno la Mungu ndani, tukiwa tumemwekeza Yesu ndani, oh, hatalisahau hata japokuwa mzee. Akikutana na changamoto atamkumbuka Mungu wake. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka leo tuchukue nafasi kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Nataka tuchukue nafasi leo kidogo ya kuomba. Shika sadaka yako unayotamani kumtolea Bwana jioni ya leo. Kesho tuna semina ya vijana wa kiume. Vijana wa kiume, oya, mpo? Mbona kimya? Vijana wa kiume mpo? Kesho tuna semina ya vijana wa kiume saa 3 mpaka saa 6. Tafadhali mlete kijana wako wa kiume. Haitarushwa kwenye social media. Haitarushwa. Hatunazungumza mambo ya kiume. Haitarushwa. Kwa hiyo kama unasema atabaki nyumbani asikilize kwenye online, sorry, haitarushwa. Kwani afadhali umwache aje. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako na unayetutazama mahali popote kule, namba zinapita pale, unaweza kuitoa sadaka yako mahali ulipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri semina hii. Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, wako tayari kukutolea sadaka zao. Pokea sadaka zao wanazozitoa, sadaka zao za upendo, sadaka zao za hiari, sadaka zao za kuinuliwa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sadaka zao wanazozitoa, Mungu, kumbuka uzao wa baba huyu, kumbuka uzao wa mama huyu, na hizo sadaka zikafanyike baraka kwenye maisha yao, ili wakumbuke watoto wao, ukumbuke nyumba zao, ukumbuke maisha yao, katika jina la Yesu. Na wale wanaotoa kupitia social media, Bwana uwakumbuke, Bwana uwakumbuke, Bwana uwakumbuke, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Kabla sijaachilia maombi, tutoe sadaka zetu mara moja, mara moja, mara moja. Kwa sababu ya muda wetu, tutoe sadaka zetu mara moja. Wazee wa kanisa tusaidieni kwa haraka kidogo, tunakimbizana na muda. Tupeni wimbo unaotoka kwenye moyo wa Mungu.
Utukufu na heshima
Heshima zote ni vyako wewe,
vyote ni vyako wewe, wastahili,
wastahili, wastahili, uliacha enzi yako
wastahili. Imba, uliacha enzi yako, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
na mamlaka yako mbinguni,
Ee Bwana,
wastahili,
tena uliacha
uliacha enzi yako,
enzi yako na mamlaka yako, ukashuka
mamlaka yako mbinguni. Usiondoke, usiondoke, usiondoke kwenye televisheni yako. Tuna maombi maalum kwa ajili ya watoto wetu.
Ee Bwana wa
Stahili,
Yesu wastahili,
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 wastahili, Unajua una watoto wenye changamoto, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Unajua una watoto wenye changamoto yote ile, sogea tuwalete mbele za Bwana. Sogea tuwalete mbele za Bwana. Una mdogo wako ana changamoto, una kaka yako ana changamoto, sogea hapa mbele tuwalete mbele za Bwana. Unajua kabisa una mjukuu ana changamoto, sogea tuombe pamoja. Sogea, sogea, tumsogeze kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Unaponya, unaponya,
Unaponya,
Yesu unaponya,
unaponya,
unaponya, unaponya, Yesu unaponya,
unaponya, unaponya,
tena watakasa,
watakasa, watakasa,
watakasa Bwana, watakasa, watakasa, watakasa,
watakasa,
watakasa, watakasa. Oh, hallelujah.
haleluya, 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 haleluya. Ukiwa umesimama kwenye uwepo mbele za uwepo wa Bwana, na wale wanaotusikiliza mahali mahali, na unajua kabisa ya kwamba hukuwafundisha watoto wako kwenye ile nafasi, hukuwafundisha watoto wako sawa sawa na makusudi na mapenzi ya Mungu. Hebu tupate muda wa kutubu na kuomba rehema mbele za Bwana, kwa sababu kuna nafasi hukusimama, kuna nafasi ya kukaa, ndipo uharibifu ukaanza kutokea. Hebu sema kwa sauti kila mahali, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema, tunaomba msamaha, tunatubu mbele zako. Hatukusimama kwenye nafasi zetu kama wazazi, kama walezi, tuliwaachia watoto wetu, hatukuwekeza neno la Mungu ndani yao. Leo tunakuja kwako, tunatubu na kuomba rehema, tunatubu na kuomba msamaha. Tunakuja mbele zako, tunachukua makosa ya watoto wetu, tunachukua na uovu wao, tunaupeleka mbele zako. Bwana usamehe, Bwana uachilie, Bwana urehemu, Bwana uponye, Bwana utakase, Bwana usafishe uzao wa tumbo langu, uzao wa viuno vyangu, ninawaleta kwenye madhabahu yako. Naomba rehema, naomba msamaha. Kwangu kumetajwa dhambi, kwangu kumetajwa uovu, kwangu kumetajwa aibu. Tunatubu mbele zako na kuomba msamaha, twakuomba msamaha na kuomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, kwa ajili ya kaka yangu, kwa ajili ya dada yangu. Ninaomba msamaha, ninaomba rehema. Tumeona matokeo yasiyo sawa walipokuwa, walipobadilika. Bwana, kwenye level ya utineja tumeona mambo ya aibu, tumeona mambo ya aibu. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Lakini katikati yetu tuliwanajisi watoto wetu kwa maneno yetu, kwa matendo yetu. Tuliwaumiza watoto wetu kwa ugomvi ulioko ndani ya familia. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Wamejifunza mambo mabaya kutoka kwetu, hatukuwafundisha mambo mema. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Tumewaonea, tumewadhalilisha, Tumewaabuse, tumewafanyia sexual harassment. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Hata watoto wetu wenyewe tumewafanyia mambo ya aibu, na watoto wa majirani zetu tumewafanyia mambo ya aibu. Ee Yesu, ee Yesu, tunalia mbele yako, tunaomba msamaha, tunaomba rehema. Turehemu wazazi, hatukusimama kwenye nafasi zetu. Kwetu kuna aibu, kwetu kuna aibu, kwetu kuna haya ya uso. Mungu turehemu, Mungu turehemu. Tumewabaka, tumewalawiti, tumewanajisi watoto, tumewaumiza watoto, tumewanyima chakula, tumewachezea viungo vyao vya uzazi. Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema. Ni aibu, ni machukizo, ni fedheha. Tuko mbele ya madhabahu yako, tuko mbele ya madhabahu yako. Achilia rehema, achilia rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nasikia machozi yakitiririka, nasikia machozi yakitiririka. Ni mambo ya aibu tumewafanyia watoto wetu, tumewafanyia watoto wetu, tumewafanyia watoto wetu. Watoto wamebakwa, watoto wameumizwa, watoto wamenajisiwa, watoto wamelawitiwa. Bwana turehemu, Bwana turehemu. Tumefanya mambo ya aibu kwa watoto wetu. Oh, tunaungana, tunasimama usharika wa Mbezi, tunatubu na kuomba rehema kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya kina baba, kwa ajili ya kina mama. Tumewaabuse watoto wetu, tumewafanyia mambo ya aibu, tumewafanyia mambo ya fedheha, tumewafanyia watoto wetu mazezeta ili tupate mali. Ora pasekekereboshaka. Omba rehema. Wako wapi wale wa mama wanaojua kulia, walie na kuomboleza? Wako wapi wale kina baba wanaojua kulia, walie na kuomboleza? Macho yao yatoe machozi kwa ajili ya mtoto anayesikia kupiga magoti, apige magoti. Ni malio, ni kilio, ni kilio, kilio kimesikika kwa ajili ya watoto wetu. Ukisikia kulia, lia. Rabasekereboshaka. Watoto wetu wamegeuka, wanakula madawa kulevya, wanakula bangi. Mungu turehemu, Mungu turehemu. Ni matokeo ya kutowekeza kwa watoto. Omba, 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 omba mama, omba mama, omba mama. Omba mama, omba mama. Biblia inasema wako wapi wale kina mama hodari wa kulia, walie, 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 macho yao yatoe machozi. Watoto wetu wanalia, watoto wetu wana majeraha, watoto wetu wameumizwa, watoto wetu wamebakwa, watoto wetu wamenajisiwa, watoto wetu wamelawitiwa. Bwana kuna kilio, Bwana kuna kilio. Tunalia mbele zako, tunaomboleza mbele zako, tunashuka hata mavumbi ya nchi, tunalia, tunalia, tunalia. Wakina baba wa Tanzania wamefanya mambo ya aibu. Rabasekereboshaka rabasaka. Tubu, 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 tubu. Yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu, ataturehemu na kizazi chetu, ataturehemu na watoto wetu, yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu. Tumefanya mambo ya aibu, tumefanya mambo ya aibu, tumefanya machukizo, yamkini ataturehemu, yamkini ataturehemu. Jesus, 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 Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama Tesha, endelea kuomba. Mama Tesha, Mama Tesha, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ngoja mama mmoja aje hapa, aliye macho yake atoe machozi kwa ajili ya uzao wa mwanamke. Raba sekendereboshaka, raba sekekerebokoshaka, waba sekekenderebokoshika, raba sekekekerebosaka.
Babasika ya na morianda rabasika. Kamata tumbo lako la uzazi. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Katikati ya ghadhabu tangaza rehema, katikati ya ghadhabu tangaza rehema. Ndiyo Bwana, hatukusimama kwenye nafasi zetu, hatukusimama kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu pale ambapo umetupa watoto tukawaacha wakawa mashoga, wakawa wasagaji, wakawa mateja. Tuko mbele zako, tunawasogeza madhabahuni pako. Uwarehemu e Bwana, uturehemu na sisi, turehemu Mungu wa rehema, pale ambapo tumesababisha mioyo ya watoto wetu ikavuja damu, tukawabaka, tukawalawiti, tukawatendea matendo ya kikatili. Katikati ya ghadhabu tangaza rehema, omba toba na rehema, omba toba na rehema. Peleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha mateso na mahangaiko. Peleka damu ya agano jipya, hiyo damu inayonena mema iende kwenye chanzo cha mateso na mahangaiko. Kila jambo lina sababu, kila jambo lina sababu. Chochote kilichosababisha hayo mambo yakatokea, Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tunafanya yale walioyafanya. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya agano jipya kwenye chanzo cha mateso na mahangaiko, hicho kilichosababisha hiyo hali.
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Mwambie Bwana Yesu, hiyo damu yako inayonena mema iende kwenye chanzo cha kutaabika kwangu, iende kwenye chanzo cha mateso, iende kwenye chanzo cha mahangaiko. Peleka damu ya mwana-kondoo ikamtoe kwenye hilo shimo. Kila pando asilolipanda Baba, ng'oa mapando yote, ng'oa mapando yote, ng'oa mapando yote ya uzinzi, uasherati. Peleka damu ya Yesu. Kila pando asilolipanda Baba, kila pando asilolipanda Baba, unajua mapando yaliyopandwa kwa mtoto wako. Ng'oa, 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 ng'oa hayo mapando, ikiwa ni madawa ya kulevya, ikiwa ni ushoga, ikiwa ni usagaji, ikiwa ni uchangudoa, ng'oa, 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 ng'oa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Watu walipolala adui ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu.
Ng'oa, ng'oa kila roho iliyoachiliwa kwa watoto wako. Ng'oa, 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 ng'oa ulawiti, ushoga, ng'oa, ng'oa uharibifu wa kila namna, ng'oa, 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 ng'oa.
Ng'oa hayo magugu, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, ng'oa kila pando asilolipanda Baba, kama ni ushoga, ni usagaji, ni madawa ya kulevya, ng'oa, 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 ng'oa.
Yes, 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 yes.
Mwachanishe na hiyo madhabahu, mwachanishe na madhabahu ya madawa ya kulevya, mwachanishe na madhabahu ya ushoga, mwachanishe na madhabahu ya usagaji kwa jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu na moto, peleka damu ya Yesu na moto, peleka damu ya Yesu. Kila nira, kila mzigo mzito, kila kifungo, pasua hivyo vifungo, pasua hivyo vifungo, hiyo nira iliyokaa mabegani, peleka damu ya Yesu. Kata hizo kamba za nira, kata hizo kamba za nira, hivyo vifungo, peleka damu ya Yesu. Hilo jina lililomgandamiza, hilo jina lililomgandamiza, liwe la bibi, la shangazi, wa jomba, mwachanishe na hilo jina, mwachanishe na hilo jina, mwachanishe na madhabahu ya kona familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, ng'oa, ng'oa hayo mapando, mtoe kwenye hilo shimo, mtoe kwenye hilo kaburi, mtoe kwenye hiyo ardhi, mahali popote hiyo nafsi ilikowekwa, ita, ita, ita. Ita hiyo nafsi yake, ita hiyo nafsi yake, ita hiyo nafsi, ita hiyo nafsi kwenye mashimo, kwenye makaburi, kwenye madhabahu za kona familia, kwa wachawi. Futa maneno yote waliomtamkia, wakasema ya kwamba hatasoma lakini hatopata kazi, atakuwa teja. Futa maneno yote, maneno yaliyokuja na uvuvio wa kipepo, yafute, yafute, yafute maneno ya laana aliyotamkiwa kwa damu ya Yesu, wakasema hataolewa. Tengua hayo maneno, yabatilishe hayo maneno. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu ikaambatane na sadaka, ukafute sadaka zote walizozitoa, sadaka ya aina yoyote iliyotolewa, iwe ni ya damu za wanyama, ni ndege, peleka sadaka ya damu ya Yesu, peleka sadaka ya damu ya Yesu, peleka sadaka ya damu ya Yesu, ikanene mema, ikafute sadaka zote, ikafute sadaka za miungu, mizimu na wachawi. Peleka damu ya Yesu mahali popote kwenye hiyo madhabahu iliyomshikilia, Peleka damu ya Yesu ikaangusha hiyo madhabahu, achilia upanga, angusha hiyo madhabahu, angusha, angusha, angusha hiyo madhabahu, bomoa, futa majina, futa hizo kumbukumbu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ita hiyo nafsi kwa kuita jina lake. Ita hiyo nafsi ije na viungo vya nafsi. Ita hiyo nafsi ije na viungo vyake. Ita, ita, ita hilo jina lake, ilete hiyo nafsi kwenye madhabahu za Yehova. Ite hiyo nafsi ije madhabahuni kwa Yehova. Mwambie Bwana Yesu, sikukuzalia mimi shoga, nilizaa mtumishi. Namleta madhabahuni pako, namleta madhabahuni pako, namleta madhabahuni pako. Itoe hiyo nafsi kwenye mashimo makaburi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi, mwambie Bwana nakushukuru, maana imekuwa uweza ni wako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Mwambie nakushukuru, maana watoto wangu wamepokea uponyaji. Mwambie Bwana Yesu, ninaiamini hiyo damu yako, ninaikubali, inanena mema, inapigana vita, inaondoa kila nira, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukageuka taratibu taratibu huku ukimshukuru.
Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa nafasi ya kuwa na kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Ni kipindi ambacho kimefanyika baraka kwa watu wengi sana, na ni kipindi ambacho kwa kweli kimeleta neema kwa watu, kwa sababu wanakuwa nyumbani muda huu wametulia na kusikiliza. Asante kwa kuwa mmojawapo wa wasikilizaji wetu wazuri wa kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Najua umefuatilia somo langu la siku ya leo na umeamua moyoni mwako kumpa Yesu maisha. Hebu fuatana na mimi sala hii. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na hata kwa kutokutimiza wajibu wangu ipasavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu ya kwamba utanisamehe na kunitakasa na kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hii utakuwa umempa Yesu maisha. Na kwa maana hiyo, tembea, ishi kwa kufuata misingi ya neno la Mungu. Lakini pia usiache kusoma neno la Mungu na usiache maombi ili kujenga na kuimarika. Jiunge na vikundi vya uamsho ambavyo vinaweza kukusaidia kuimarika katika imani hii mpya uliyoiendea. Mungu wa mbinguni na akubariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni mimi Mwalimu Tumainiel Mbwambo. Mungu akubariki. Usiache kutoa sadaka yako kwenye kipindi cha Tubuni Basi Mrejee kwa ajili ya namba zinazopita hapo. Unaweza kuituma kwenye CRDB Bank na jina ni Lumen Media. Unaweza kutuma pia kwenye namba zangu 0754 30 79 59 na 0784 30 79 59 na jina ni moja tu, Tumainiel Mbwambo. Sadaka yako itakuwa imefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinaendelea kukujia mahali ulipo. Mungu nakubariki sana na karibu tuitende kazi pamoja nasi. Amen.